Video hii ya RAY VANNY na Paula ni miongoni mwa videos ambazo zinasambaa sana sasa hivi mtandaoni. Utafahamu kapo yao tangu imefahamika imekuwa ina make headlines huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hapa nadhani ni wakati ambapo walikuwa wakitoka Zanzibar kurejea huku Tanzania bara. Utakumbuka RAY VANNY usiku wa jana kuamkia leo alikuwa na show huko Kendwa Zanzibar, show ambayo aliweka baadhi ya videos pia kwenye akaunti yake ya Instagram, na Paula alikuwa amekwenda kumsindikiza bebi wake wakati anakwenda kutumbuiza huko Zanzibar. So ni mapenzi, lakini wanasapotiana pia ama kupeana company kwenye masuala ya kazi, au ndo ile kwamba RAY VANNY analindwa au sio? Paula anajaribu kulinda huba lake, that's why anasafiri na RAY VANNY mpaka Zanzibar. Sasa hapa nasema inawezekana ni wakati ambapo wanarejea, kwa sababu hizi video hazina masaa mengi sana tangu RAY VANNY aziweke kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Na hapo Paula anaonekana kama anaogopa hivi kwa sababu hapo kwenye ndege. RAY VANNY by the way kwenye video inayofuata ameandika anaogopa. So unajua tena maybe hajazoea sana kutumia ndege mfululizo. Kwa hiyo RAY VANNY hapo kama mwanaume anajaribu kumpa huo ujasiri aone kama ni kitu cha kawaida na mambo kama hayo. So angalia namna ambavyo Paula anadeka kwa RAY VANNY. Hii inaonyesha ni kiasi gani pengine wamezoeana katika level hiyo kubwa. Unajua kuna yale mahusiano ambayo mnaingia kwa sababu tu pengine mnafahamiana kwa majina, huyu ni RAY VANNY, huyu ni Paula, ila hakuna ule ukaribu wa kuzoeana sana kihivyo, unaelewa eh? So inaonekana kuwa wao tayari wana hiyo bond, na ndio maana unakuta Paula yuko comfortable kama hivyo, anatamani kujidekeza ama kudekeza na RAY VANNY kwa style kama hii hapa, lakini pia ana feel yuko secured ama yuko salama kwenye mikono ya RAY VANNY, Vanny Boy. So haya ni mapenzi tu ambayo yanazidi kuonekana, na kiukweli inaonyesha wanapendana kwa dhati.
Wewe ulitaka wachukua muda gani pengine Paula aanze kudeka? Siku ya kwanza unadeka tu.
No, sio tu kuchukua muda. Unajua hapa nachozungumzia kuna yale mahusiano ambayo mnaingia kwenye mahusiano kwa sababu mnafahamiana. Nifahamu kitu kimoja. Ukishakuwa maarufu, yani watu maarufu wanavyoingia kwenye mahusiano sio kwamba ni wageni. Yani wao wanafahamiana. Inawezekana hawajakutana mara nyingi, pengine walikuwa wanatamaniana tu kwa kuonana kwenye social media na vitu kama hivyo. So inapokuja wamekutana, kuna ile kutengeneza bond ya mazoea sana. Unanipata vizuri?
Kwa wana yani.
Yeah, yani mnakuwa kama marafiki sasa. Nakumbuka hata Paula pia aliandika kwenye page yake ya Instagram, kuna moja ya video aliweka picha ya RAY VANNY akaandika sijui my best friend, something like that. Kwa hiyo angalia hapo kwenye hiyo video namna ambavyo Paula anajidekezesha, sijui ndo kujidekezesha ama tusemaje.
Yeah, mwanamke kudeka. Mimi mwenyewe binafsi napenda sana mwanamke ambaye anadeka.
Wapenda mwanamke adeke wewe.
Yeah, napenda sana. Lakini mimi fundi.
Wewe waweza kudekeza?
Yeah, na PhD kwenye kudekeza. Sasa hapa ninachokiona kwa RAY VANNY na Paula, pengine tuseme wote labda ilikuwa wanatafutana kwa muda mrefu kwamba mimi nataka mwanamke fulani ambaye nitaona vitu fulani kwake. So sikuta labda wote pamoja kama vile wanahisi kwamba wamepatiana kwa muda mrefu, labda walikuwa wanatafutana mtu sahihi pengine wa kuwa naye. Kwa hiyo hapo kiona jinsi ambavyo mahaba yamezidi kunoga, pengine kwao imekuwa ni kama wameelewana, yani kwamba tuseme kila mmoja amempata ambaye ni sahihi kwa jinsi ambavyo tunaona mapenzi yao. Kikubwa labda tuseme tu upendo huu uendelee, kwa sababu mara nyingi mapenzi yanapokuwa machanga wanasemaga yanakuwaga matamu sana. Yaani penzi changa linakuwa la moto kweli kweli. Kwa hiyo mimi ningependa kuona penzi la RAY VANNY ama bwana Raymond na Paula lizidi kuwa hivi hivi, kwa sababu nakumbuka wakati Vanessa na Rotimi wameanza mahusiano yao, zile wiki za kwanza, mwezi wa kwanza ule walikuwa na mapenzi makubwa sana, na watu walikuwa wanasema tuone itafikia wapi, lakini angalia mpaka leo Vanessa na Rotimi mahaba yao yanazidi kuongezeka kila siku, yani penzi lao halijashuka, liko pale pale. Kwa hiyo kwa RAY VANNY pia na Paula tuwape muda kwanza pia, na mimi nawaombea upendo wao uzidi kuendelea kila siku. Anadeka eti anaogopa.
Toto aogopa kupanda ndege huyo.
Wakati kashazoea kupanda ndege.
Hamna, sasa amesafiri safari gani nyingi? Of course labda ni ile ya Dubai.
Yeah, Dubai.
Unaona, hajasafiri sana sana, unajua eh. Alafu yeah, unajua vitu kama hivyo. So inawezekana pia mazoea ya kutumia ndege mara nyingi. Akishazoea zaidi itakuwa ni rahisi sana kwake. Au inawezekana ni namna tu ya unajua tena ukishakuwa na baby bwana. Kuna kauoga uoga fulani ka ka watoto wa kike kakuigiza, sijui nikakuigiza ama nikakutaka kubembelezwa na vitu kama hivyo, unafahamu tena. Paula ninachokiona hapa anajaribu kumuonyesha RayVanny kwa kiasi gani pengine amefika, au sio?
Yeah, lazima yeah, unajua wote unaona kabisa hapa kuna ile nahisi hapa kuna mmoja kaingia mazima au wote.
Kigoma mwisho wa reli.
Yaani unajua ukiona mahaba amekuwa ni mazito katika wawili, aidha kuna mmoja ameingia mazima, mmoja mgunje mgundani, au wote wameingia mazima. Kwa hiyo sijajua ni nani kaingia mazima katika hawa. Yaani hakuna penzi ambalo limenoga ikawa wote wanaigiza. Aidha kuna mmoja kaingia mazima au wote wameingia mazima. Sijui ni nani, lakini naona hili penzi limekuwa pia na limekuwa jema kwa Paula kwa sababu tunaona pia hata kifedha
Sasa fedha na kwa hiyo RayVanny ndo anatoa hela. Jana by the way Romy Jones kuna comment aliweka kwenye post ya RayVanny, anasema kwamba inshallah mdogo wangu mwaka huu anafilisika.
Kwani zimepita birthday ngapi za Kajala hapa?
Hela zitakuwa zimeisha.
Alishawahi kumtunza vile mapesa.
Ndio hivyo. Alafu nimeona kama kuna deal aliipata juzi juzi hapa. Paula nafikiri, yes. Kitu kama hicho. So inawezekana pia ni madili, lakini RayVanny kama mwanaume pia pochinene, si anajiita pochinene, kwa hiyo kuna uchakavu kidogo wa noti lazima ufanyike, unajua tena.
Yeah, inawezekana pia, yeah, of course, yeah. Yeah, kama alitoa zaidi ya milioni 1 kwenda kuharibu ile tattoo shingoni kwa mama yake, zaidi ya milioni 1. Alafu juzi tena hapo tena ametunza mahela ya kutosha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mtoto yuko vizuri. Labda hiyo deal ambayo unasema itakuwa imechangia.
Sijui bwana, unajua yote yanawezekana, lakini Ray naye pia amejikusanya sana kwa kipindi kirefu sana amefanya muziki, kwa hiyo akaunti yake sio kinyonge, au sio? So kuna hela zingine ambazo inabidi spend na mtu wake kama hivi, mpe na mambo kama hayo. Unajua tena mtoto Paula yule anapost sana picha kali, matunzo yake, kwa hiyo sidhani kama anajigharamikia yeye mwenyewe tu, asilimia kubwa RayVanny ndo anayeingia mfukoni.
Wakati wa penzi la Harmonize na Kajala, tulisema hapa ukiwatazama muonekano wameendana, yani kwamba walikuwa wamefanyeje, wameendana. Tuje hapo kwa RayVanny na Paula, unavyowaona picha, video zao, unaonaje bondi yao? Wewe unaonaje, wameendana au kuna kulazimisha tu hapo?
Basi kuna mtu atakuja comment hapa, yaani mmekaa mnazungumza mahusiano ya watu. Hii ndo kazi yetu, si ndo tuko kazini hapa, au sio bwana?
Kabisa hakuna namna.
Yeah, tupo kazini kama watu ambao wanakaa wanazungumza mpira na nini, na sisi huu ndo uwanja wa nyumbani.
Yeah, kabisa.
Ukiona mtu anakaa anazungumza Simba na Yanga, utamuuliza anazungumza Simba na Yanga?
Huwezi muuliza.
Yeah, kwa hiyo sisi hao ndo tunaodili nao. Kiukweli, unajua ni ngumu sana, inaweza kama mmeendana, lakini swala la ya mudu mahusiano ni kitu kingine. Kwani sisi tulisema Paula, amini Harmonize na Kajala wameendana? Sisi tulikuwa tunasema hapa. Kiko wapi leo? Si wameachana bwana. The same as RayVanny na Paula. Nadhani wao ndo wenye uwezo wa kufanya mahusiano yao yadumu, ila kwa muonekano nini wanaendana. Muonekano tu wa nje nini fresh. Unajua tena wote vijana, age hawajapishana sana na nini. Paula 19 hapo, RayVanny maybe ana 20 na kitu, 20 na kitu hapo.
27.
Hajagonga 30. Kwa hiyo bado unaona namba hazijapishana sana kiumri.
Yeah.
Alafu hata vimo pia unaangalia kwa maana ya urefu wa RayVanny, urefu wa Paula, hawajaenda mbali sana. Kwa hiyo yeah, wako sawa, wanapendezana naweza kusema. Lakini ni masuala tu ya wao sasa ku maintain hii relationship ambayo imeanzisha sasa hivi, ambayo kiukweli imekuwa na hiyo negativity sana, watu wakiongelea kwa kuiponda sana. Unafahamu tena, wakiona kama Paula hakupaswa pengine kuingia kwenye mambo kama haya na kuanza kujionyesha mitandaoni kwa age yake. Ilibidi kwanza atengeneze maisha, pengine hayo yangefuata baadaye. Lakini ndo hivyo tena, amependa mwenyewe. Anasema penzi kikohozi, kulificha huliwezi, huwezi.
Yeah, huwezi.
So ndo hicho ambacho kimewatokea.
Na penzi majani huota popote, hata kwenye mawe yanaotaga yani majani.
Popote pale. Bwana bwana.
Kwa hiyo mimi naona sasa hivi kama vile watu wameanza kuzoea, unajua.
Sio sasa hivi, itafika muda kabisa utaona kama ni kawaida.
Kawaida ya.
Yaani unajua mtashambulia sana alafu inafika point, waacheni bwana.
Yeah.
Au sio? Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.